Katika siku za hivi karibuni, tukio la kutisha limeibuka likihusisha kaunti ya Nyamira na eneo la Kericho, ambapo miili 33 imegunduliwa ikiwa imezikwa kwa pamoja. Serikali ya kaunti ya Nyamira imesema ilihusika tu na miili 13 iliyozikwa kufuatia taratibu za kisheria, huku miili mingine 20 ikibaki kuwa kitendawili.
10 bodies which were supposed to be disposed from Nyamira. And as a government, we followed the procedure. We got court orders to dispose those bodies.
Gavana Nyaribo aeleza jinsi maafisa wanaosimamia makafani hayo walivyotoka na gari la serikali ya kaunti na kutoka na miili 13 kuelekea Kericho.
To be paid to Kericho County, but unfortunately, whoever was given money did not pay to the county. He had an arrangement with a private morgue or a private cemetery where they went and disposed the bodies.
Serikali ya kaunti ya Nyamira imesema ilihusika tu na miili 13 iliyozikwa kufuatia taratibu za kisheria, huku miili mingine 20 ikibaki kuwa kitendawili.
As to know where these other bodies boarded the vehicle or where did they come from to be found in the graveyard. So that one we don't know.
Vyombo vya usalama vimeanzisha uchunguzi wa kina na baadhi ya maafisa tayari wamekamatwa kusaidia katika uchunguzi huo. Wananchi sasa wanasubiri majibu kamili ili kubaini ukweli wa tukio hili la kusikitisha. Pius Mureithi, Kifagio News.